Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Leo ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, tumepokea taarifa za kusikitisha zikimhusisha aliyekuwa mtangazaji wa Times FM lakini pia mtangazaji wa Wasafi Media kupitia kipindi cha Mashamsham kuwa amefariki dunia, na taarifa hizi zimetangazwa na mtangazaji mwenzake huyu ambaye anafahamika kwa jina la Maulid Kitenge. Kiukweli taarifa hizi zimewashtua Watanzania wengi sana na wengi wamepata taharuki mara baada ya kupokea taarifa hizo, lakini pia mara baada ya kuona posti hiyo kutoka kwa huyu mtangazaji mwenzake wa michezo kutoka pale Wasafi Media, Maulid Kitenge. Maulid Kitenge ameposti hiyo tweet kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika, mtangazaji wa Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia usiku huu baada ya kuugua na kulazwa hospitali ya taifa Muhimbili. Kiukweli hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama Dida anaumwa zaidi ya watu wake wa karibu, na of course kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia kipindi chake cha Mashamsham kwa siku hizi kadhaa, ni ukweli kuwa Dida alikuwa haonekani kwenye kipindi hivyo. Hii inazidi kuwapa watu picha kwa kweli Dida alikuwa anaumwa, na kiukweli naweza nikasema Dida ni mmoja wa watangazaji wazuri sana wa vipindi hivi vya mwambao, naweza nikasema vipindi vya mchana, vipindi vya taarab, kwa sababu amekuwa akifanya kazi hii kwa muda mrefu sana, na kiukweli pia ulikuwa ukisikiliza kipindi chake lazima utamani kusikiliza tena, kwa sababu kuna ile michambo. Unajua Waswahili huba yetu ni kuchambana, kurushiana vidongo, vijembe vya hapa na pale, lakini pia alikuwa akielimisha na kufundisha kupitia utangazaji wake. Yani kwenye ile michambo ambayo alikuwa akitoa ilikuwa ni kama funzo kwa watu wengine. Hivyo naweza nikasema Tanzania au tasnia ya habari imempoteza mtangazaji mzuri sana wa vipindi vya taarab, mtangazaji mzuri sana wa vipindi vya asubuhi. Sisi kama PMTV tunatoa pole kwa familia, jamaa na marafiki, lakini pia na wafanyakazi wenzake Wasafi Media na hata ile radio ambayo alikuwa akifanya kazi hapo zamani Times FM. Mimi ni kuombe tuendelee kubaki nasi PMTV kwa sababu naamini moja swali kubwa ambalo watu wanajiuliza ni nini chanzo cha kifo chake, na mpaka sasa bado taarifa hazijawekwa wazi. Hivyo ni kuombe endelee kubaki nasi mpaka pale ambapo tutakuletea taarifa kamili kuhusiana na nini chanzo kilichopelekea mpaka mtangazaji huyu wa Wasafi wa kipindi cha Mashamsham kufariki siku hii ya leo. Tunatoa pole sana sana. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen.